Kwa majina naitwa Bahati Gambaga, ni afisa mwezeshaji kutoka shirika la Sports Development Aid. Leo tumekuja hapa Anabral Secondary School tukiwa na mwezeshaji wetu Daktari Emmanuel kutoka hospitali ya Mkomaindo. Tumekusanyika hapa, ilikuwa ni lengo kuu la kuweza kutoa semina ambayo ilikuwa ina mada ya Sexual Reproductive Health and Right katika makundi ya watu watano, ambapo tulikuwa na kundi la wanafunzi wa kike na wa kiume, tulikuwa na kundi la walimu wa michezo na malezi, tulikuwa na kundi la watendaji wa kata, tulikuwa na kundi la makungwi, na pia tulikuwa tumeambatana na maafisa wetu ambao ndio walezi wetu wa mradi na ambao tunatekeleza nao shughuli hizi za mradi. Kiufupi somo limeenda vizuri, maana mwezeshaji ameweza kuelezea kwa kina namna gani ya watoto wa kike kuweza kujikinga hasa wanapofikia katika kipindi cha adolescence, maana ya balehe, ili waweze kujitambua na kuweza kujiheshimu na kuweza kutambua kipi ni kizuri na kipi ni kibaya na hatimaye kuweza kufikia malengo yao. Wito wangu kwa jamii, wito wangu kwa wazazi, wito wangu kwa walimu, wito wangu kwa vijana, wito wangu kwa makungwi, viongozi wetu tuliojumuika nao katika semina hii, isishie hapa tu, waende kuenda kuifanyia mafunzo yapeleke kule mtaani, na hasa wanafunzi waweze kuwafikishia ujumbe wanafunzi wenzao. Lengo ni kutaka kuweza kuboresha na kuweza kuwasaidia watoto hasa wa kike ili waweze kufikia ndoto zao, na sisi kama SDA tunawapenda sana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri na tunawaombea kila siku ili waweze kufikia ndoto zao. Tunaamini kila mtoto ana ndoto yake. Kwa hiyo kupitia mafunzo ya leo itaenda kuwa ni chachu huko mashuleni, wataenda kuwaelezea na wenzao, lakini pia makungu kupitia mikutano ya hadhara pamoja na maweo kupitia mikutano ya hadhara pamoja na maafisa wetu ambao tumeunganika nao wataweza kuzungumzia elimu hii. Lengo hasa kubwa ni kuweza kumsaidia mtoto kujiepusha na tabia hatarishi na madawa ya kulevya pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, ili aweze kufanya yale ambayo anatakiwa kuyafanya hasa anapokuwa shuleni. Sambamba na hayo pia sisi kama SDA tumeweza kutoa vifaa, baadhi ya vifaa vya michezo ambao ni first aid kit, ambapo itaweza kuwasaidia hasa wanafunzi wanaposhiriki kwenye michezo, wanapopata majeraha na kuweza kuona namna gani ya kuwasaidia, na dokta ameweza kupata fursa ya kuweza kuelezea matumizi ya first aid kit na vifaa vilivyomo kwenye first aid kit, ili hasa walimu wanapopata mtoto anapopata changamoto anapokuwa uwanjani aweze kuona namna gani anamsaidia yule mtoto kutokana na vile vitu ambavyo viko kwenye ndani ya lile box la huduma ya kwanza. Kwa hiyo wito wangu kwa walimu, wito wangu kwa wanafunzi, wakaweze kuvitunza vifaa hivyo, wakaweze kuvitumia kulingana na matumizi yaliyokusudiwa, ili yaweze kuweza kukaa kwa muda mrefu. Na
Kwa majina naitwa Mwalimu Faki Muyeka wa shule ya sekondari Sululu. Tupo kwenye semina ya SDA leo na tumemaliza. Tumepata mafunzo mbalimbali, lakini kubwa ambalo tumejifunza au nimejifunza kwa siku ya leo ni kuhusu afya ya uzazi wa mpango. Mwezeshaji ameongea mengi sana, na kikubwa katika njia za uzazi wa mpango kuna njia ambazo nilikuwa sizifahamu, lakini kwa somo la leo nimeweza kufahamu njia mbalimbali ambazo nilikuwa sizifahamu na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanahusu elimu ya jinsia kwa wanafunzi pamoja na watu wazima ambao tulikuwa katika semina ya leo.
Ushauri wako ama una neno lipi kwa nani?
Na ushauri wangu, elimu iendelee kutolewa kwa sababu leo unawezekana ukajua kitu, kesho ukajua kitu kingine zaidi. Kwa wanafunzi wapate elimu zaidi, na sisi kama wazazi au walimu tuendelee kusambaza hii elimu kwa jamii inayotuzunguka.
Kwa majina naitwa Agnes Daniel, natokea shule ya sekondari Sululu. Kwa masomo tuliyosoma leo, nimepata faida kuwa wanafunzi tujitunze katika njia nzuri na salama ili tuepukane na mimba za utotoni na vishawishi vya wenzetu.
Labda unatoa neno gani ushauri kwa wenzako?
Natoa ushauri kwa wenzangu kuwa tujitunze, tujithamini na tuepuke zile tamaa za mwili ambazo zinatufanya kipindi cha balehe kikifika, zile tamaa na vichocheo vichocheo vidogo vidogo tuvipunguze kwa kufanya mazoezi na kazi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Najma Mahmudu Alawi, I member form 2B.
Okay.
Leo tumejifunza kuhusu afya ya uzazi. Inavyotokea hali kama hiyo, wasijihisi vibaya, wasione kama tatizo hilo ni hali ya kawaida kwa binadamu, na hasa kwa sisi hapa vijana, hatua hizo ni lazima kupitia.
Kwa majina naitwa Abdulrazak Masudi. Katika elimu ya leo ambayo mimi binafsi nimejifunza kwamba ikiwa tunapata mabadiliko fulani ya kimwili, kwanza inabidi tujue kwamba ni moja tu ya mabadiliko ambayo kila mtu atayapitia. Kwa hiyo ukiwa katika mabadiliko hayo ya ukuaji, kuna vitu utakuwa na visensi kama kushiriki katika matendo ya ndoa au kujihusisha katika mapenzi. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu kwamba endapo utafikia umri huo au utayaona mabadiliko hayo, kwanza unapaswa utoe taarifa kwa watu ambao unawaamini, ambao watu hao wanaweza kukupatia ushauri nini cha kufanya na nini usikifanye kwa ajili ya kuvuka level hii hapo, na baadaye uweze kuwa na maisha mazuri, usije ukaangukia kwenye, kwa mfano usije ukijihusisha katika mapenzi, labda umpelekewa na hizo hisia za kimapenzi hizo, ukafanya labda ngono, unaweza ukapata magonjwa kama vile magonjwa ya gonolea, kisonono, HIV. Ili tuondokane nayo hayo au tuepukane nayo katika kipindi hichi ambacho kinajulikana kama adolescence, ambao kila binadamu ni lazima apitie, inabidi tupate ushauri. Na endapo kama kwa vijana utajihisi unahitaji au una hamu ya kufanya au una hisia za mapenzi, na tunashauriwa kufanya mazoezi na kujichanganya na watu mbalimbali ili kuondokana na hisia hizo. Asante.
Mimi naitwa Queen William. Iwapo kama nimepata faida mojawapo ya kuwaelimisha wanangu, watoto wapate elimu na watoto katika hali duni ya waache ili wapate maendeleo ya sasa hivi tulivyokuwa nayo kutokana na hali zetu. Mungu naomba wabariki.